Topic namba 8: nini wanapaswa kufanya pioneers kushirikiana Pi Core Team kukamilisha kazi ya Enclosed Mainnet kwa ufanisi? 1. Hakikisha akaunti yako ya Pi iko salama kwa kufanya yafuatayo. Chimba Pi kwa wakati na jiwekee alarm. Kamilisha orodha yako ya mainnet. Hifadhi neno la siri la wallet yako. Soma white paper ya Pi Network ili kuelewa historia, maono na dhamira ya Pi. Fanya KYC unapoweza kupata mwaliko wako. Au angalia mara kwa mara kwenye Pi Browse KYC ili kuona kama imefunguliwa kwako. Unapofanya KYC, hakikisha unachukua picha na video zenye ubora mzuri. Kama mthibitishaji validator, nimeona kwamba pioneers wengi wanawasilisha nyaraka zenye picha ambazo sio safi, jambo linalosababisha kuchelewa kwa muda wa mchakato wa KYC. Jifunze jinsi ya kuwa mtathmini validator bora ili kusaidia pioneers wengine kupita KYC kwa ufanisi. Kuonyesha uangalizi katika mfumo wa Pi. Ni muhimu kuelewa na kuangalia maendeleo ya mfumo wa Pi Browser. Hii inahusisha kufuatilia na kusaidia wafuasi wa GCV ambao wanaunga mkono mfumo huu. Kufuata rekodi za blockchain. Ni muhimu kuangalia rekodi za blockchain ya Pi ili kujua ni idadi gani ya pioneers wanaouza Pi au kuunga mkono GCV. Hii itakusaidia kuelewa hali halisi ya usaidizi kwa GCV. Kwa kufuatilia na kusaidia mfumo huu, unaweza kupata faida ya ziada ya Pi. Hii inaweza kupunguza gharama yako ya matumizi ya fee ya 0.01 Pi kwa kila matumizi, hasa kama unapojali sana kuhusu mfumo huo. Kwa kifupi, unapaswa kuwa na uelewa mzuri kuhusu mfumo wa Pi Browser, kuangalia hali ya wafuasi wa GCV na kutumia taarifa hizi ili kuboresha nafasi yako ya kupata Pi zaidi. Mbili, ni muhimu kufuatilia taarifa kuhusu Pi Network kupitia channel zao husika. Na njia zisizo rasmi zinaweza kuwa na taarifa za kupotosha ambazo zinaweza kusababisha mkanganyiko. Daima kumbuka kile Pi Core Team walichosema kwenye tangazo na jiulize, nini nifanye kwa ajili ya Pi? Na samba habari hizo kwenye mitandao ya kijamii. Tatu, ni muhimu kuepuka habari za uongo kwani zinaweza kusababisha wasiwasi na huzuni. Kuna sababu mbalimbali kwa nini habari za uongo zinasambaa, kama vile ahadi za uongo za malipo makubwa au orodha ya bei za Pi. Waanzilishi wengine wanaweza kuamini habari hizi kuwa za kweli na kufanya maamuzi kama vile kuacha kazi zao, kutumia pesa nyingi au kutotafuta kazi, jambo ambalo baadaye linaweza kusababisha matatizo ya kifedha. Hivyo, ni muhimu kuwa macho na kutegemea vyanzo vya habari vilivyothibitishwa pekee. Nne, kumbuka kwamba habari zote za kweli zitatangazwa kupitia vyanzo rasmi. Si vyema kuamini mtu yeyote anayesema anawakilisha serikali, benki au Pi Core Team. Udanganyifu mara nyingi hutokea kupitia simu, barua pepe au mitandao mingine ya kijamii. Tano, ikiwa wewe ni mtaalamu wa ajira, inashauriwa kutafuta kazi kwa bidii kwa sababu muda wa uthibitisho wa Open Mainnet haujathibitishwa kwa sasa. Kusubiri uthibitisho kunaweza kuwa si chaguo bora, kwani ni muhimu kuwa na mapato thabiti ili kuepuka kuuza Pi kwenye soko juicy black market na kuingia katika shida za kifedha. Mapato thabiti ni muhimu kwa pioneers wote kubaki na utulivu na kujimudu. Usikate tamaa ikiwa huwezi kupata kazi katika eneo lako. Unaweza pia kutafuta kazi za mbali kutoka nyumbani kama mimi. Nilitumia miaka 5 nikifanya kazi kwa kampuni ya Marekani na nilipata kazi hii mtandaoni au tafuta kazi za muda. Nilipowasili Canada miaka mingi iliyopita, nilifanya kazi kama mhudumu wa uhifadhi wa hazina cashier. Kumbuka, hata kama huna Pi ni muhimu bado kujimudu mwenyewe na familia yako. Sita, tunaposema kwamba tunafanya kazi pamoja kwa ajili ya GCV yenye umoja, si lazima tutumie muda mwingi kama mimi. Ninaandika makala nyingi na nipo katika makundi ya nchi mbalimbali na jumuiya, hivyo ninatumia muda mwingi kila siku. Licha ya hili, bado naweka muda kwa ajili ya mazoezi yangu. Hivyo, ikiwa hutahitaji kufanya kazi nyingi, haimaanishi kuwa lazima uache kazi yako kwa ajili ya jumuiya. Ninasisitiza kwamba kazi yako inapaswa kuwa kipaumbele chako juu ya jumuiya. Ni wakati tu unapokuwa na muda na nishati ziada ndipo unapaswa kufikiria kufanya kazi ya elimu ya jumuiya. Saba, kwa pioneers wengi kusoma makala zangu kutatosha kubaki na motisha na kuepuka kuuza Pi yako au kununua kwa bei ya chini. Hata hivyo, ikiwa una shauku na nguvu, unakaribishwa kukuza, kushiriki, kutoa maoni au kupitisha makala zangu na taarifa za watangazaji wa GCV kwa makundi yako ili kusaidia waanzilishi wengine kujifunza. Nane, kama kiongozi wa jumuiya, unapaswa kujua jinsi ya kusimamia kundi lako kwa ufanisi bila kutumia muda mwingi. Katika kundi langu la Telegram, siwapatii pioneers nafasi ya kutuma maelezo mengi.
Kazi yetu iko wazi, hivyo wanachama wa kundi wanapaswa kujua kwa nini tupo hapa. Kundi si takataka ya kutupa taarifa yoyote. Ikiwa tunaweka taarifa nyingi, inaweza kutokomeza GCV na kufanya pioneers kuwa na mkanganyiko kuhusu kile wanapaswa kufanya. Hivyo, wasimamizi wa magroup wanapaswa kufuatilia makundi yao na kuwa na sheria za kundi. Lengo letu ni kuelimisha waanzilishi kuungana kwa ajili ya GCV, hivyo tunapaswa kuweka taarifa kuhusu kwa nini tunahitaji GCV na biashara zinazounga mkono GCV kimataifa. Kwa kufanya hivyo, tunaweza kuwa na ufanisi mkubwa. Kumbuka, mafanikio yanatokana na kufanya kazi kwa bidii na kulikusudia jambo. Ikiwa tuna malengo mengi, hatutaweza kuyafikia. Lengo letu lipo wazi: kuunga mkono GCV. 9. Ninaona kwamba baadhi ya pioneers wanajiuliza kwa nini hakuna bidhaa kubwa za kuvuka mipaka ili waweze kutumia bei ya GCV kupata kutoka China au nchi nyingine. Nimefanya uchambuzi tayari. Tafadhali zingatia. Lazima kuelewe kwamba wafanyabiashara wote wanahitaji pesa taslimu kulipa wafanyakazi wao, vifaa au kodi. Kabla ya Open Mainnet, wafanyabiashara wengi hawawezi kumudu bidhaa kubwa kutokana na hatari kubwa na uwekezaji mkubwa. Hata kama wangeweza kutoa rasilimali zao zote, sipendekezi. Kwa nini? Kwa sababu si mbinu nzuri. Haiwezi kuunda bei yenye umoja na itawafanya kuwa na umaskini. Ninaposema wafanyabiashara, hii inajumuisha wafanyabiashara wa GCV na wafanyabiashara wenye bei ndogo, kama wafanyabiashara wa dollars 1 kwa Pi. Wote wanahitaji pesa taslimu ili kujaza hazina zao, lakini hawawezi kupata pesa taslimu kabla ya Open Mainnet. Hata hivyo, masharti ya Open Mainnet yanahitaji bei yenye umoja kwa mfumo mzuri. Natumai umeweza kuelewa mantiki. 10. Kwa hivyo waanzilishi wanapaswa kufanya nini? Tunaweza kuchukua mbinu salama na ya busara kwa kuanza na vitu vidogo ndani ya nchi ili kupunguza hatari na kuweka mipaka kwa kila pioneers ili kuepuka baadhi ya pioneers kujaribu kununua bidhaa zako zote kisha kuziuza kwa fiat au kwa bei ndogo ili kuharibu GCV. Kumbuka, lengo letu wakati wa enclosed mainnet si faida kwa wenyewe bali kuunda bei yenye makubaliano kwa mafanikio ya muda mrefu. Vitu vidogo vyenye thamani ya dollars 1 mpaka dollars 10 vinaweza kuunda rekodi nyingi za blockchain ya Pi. 11. Wauzaji wa Kichina wamechangia sana katika kubadilishana bidhaa kwa zaidi ya mwaka mmoja, hasa wale wanaunga mkono GCV. Wengi wamepunguza akiba yao. Hivyo, wanatazama soko ili kuona kama wanaweza kupata ujasiri kuhusu bei na waweze kuwekeza zaidi. Ikiwa bei itakuwa na tofauti kubwa, wataona ni vigumu kuwekeza zaidi. Kwa hivyo, napendekeza tusisubiri wauzaji waje kutuuzia bidhaa zao. Tunaweza kufanya hivyo sisi wenyewe hapa hapa. Nina mpango wa kuuza bidhaa kwa wana pioneers wa Toronto pia. Tangu nilipohamia Toronto mwaka mmoja uliopita, nimekuwa na shughuli nyingi za kwangu binafsi pamoja na jamii yangu, na sijawasiliana na wengi wa pioneers au marafiki hapa. Lakini nimezungumza na kiongozi wa timu ya Toronto ambaye kwa sasa yuko China kwa ajili ya kubadilishana bidhaa. Baada ya kurudi, nina bidhaa mpya nyumbani ambazo wana pioneers wengine wanaweza kutumia. Baada ya kuthibitisha kwa wauzaji kwamba tuko tayari na bei moja ya umoja ya GCV, hii itawapa ujasiri na Pi Core Team itakuwa na ujasiri wa kufungua KYC zaidi na uhamaji migration pindi watakapoona rekodi za blockchain zikionyesha kiasi kikubwa cha uhamisho kimepungua. 12. Naona kwamba jamii za nchi nyingi zinafanya vizuri na zina kampeni za GCV. Ikiwa tunaweza kuunda GCV milioni 1 kwenye blockchain, Pi Core Team na wauzaji watasema nini? Njia iko chini ya miguu yetu, si kutoka kwa wengine. Kadri watu wanavyopita juu yake, njia itajitokeza. Na ndiyo maana tunaitwa pioneers. Asanteni sana kwa kusikiliza. Ujumbe huu umeandaliwa na Globe GCV Ambassador Mrs. Doris Yin. Usiache kufuatilia vipindi vinavyofuata ili kujifunza zaidi. Pia usiache kusubscribe, like, comments na share kwa wengine ili waweze kujifunza. Kumbuka video